Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru yeye Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingine tena nimekuja kwa ajili ya kuelimishana elimu mbalimbali ambayo inahusu dini yetu ya Kiislamu. Inshallah leo nitakupa zawadi hii, nenda kaifanyie kazi. Kuna watu wengi sana wamenipigia simu kwamba shekhe, hebu tupe dawa ya maradhi ya pumu. Kuna watu wanaumwa pumu. Kwanza, kabla ya kutoa dawa ya maradhi ya pumu, tambua kama kuna pumu za aina tatu. Sawa. Kabla ya kutoa tiba ya maradhi ya pumu, basi kwanza tambua kwamba kuna pumu za aina tatu. Pumu ya aina ya kwanza, kuna pumu ya maradhi ambayo kakupa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuna pumu ya kurithi, pengine katika ukoo fulani, tangia babu zake, tangia bibi zao walikuwa na maradhi ya kurithi, maradhi ya pumu. Kwa na hii pia ni aina ya maradhi ya pumu. Lakini pia kuna pumu ya kufanyishiwa hasadi na sihiri. Kwa hizi pumu za aina tatu zipo. Narudia tena, kuna pumu ya maradhi ambayo kakupa Allah tu peke yake, na kuna pumu ambayo imefanyiwa kwa uchawi, hasadi na siri, lakini pia kuna pumu ya kurithi katika ukoo. Kuna koo zinarithiana pumu. Kwa hizi pumu zote za aina tatu, ukiwa nazo pumu za aina tatu hizi, insha Allah chukua dawa hii, nenda kaifanyia kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponyesha maradhi yako ya pumu. Kwa dawa hii inatibu pumu za aina zote, na nitakufahamisha namna inavyotibu maradhi ya pumu kupitia dawa hii. Kwa hiyo ukiwa na maradhi ya pumu ya aina yote kati ya hizi aina tatu nilizokutajia, chukua vitu viwili. Chukua vitu viwili. Kama una daftari hapo, andika kwenye daftari lako. Chukua vitu viwili. Sawa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uchukue, chukua bizari njano. Chukua bizari njano. Bizari njano ni ile inayopikiwa katika mchuzi. Kwa sisi Wazanzibari mchuzi wa maji tunaita. Sawa. Kwa chukua ile bizari ya njano. Ukishachukua ile bizari ya njano, chota vijiko viwili. Chota vijiko viwili ya bizari ya njano, kisha itie katika sufuria, kisha tia na drop moja kubwa ya maziwa, chupa moja ile ya maji, tia ya maziwa. Kwa utachukua bizari ya njano na maziwa chupa moja ile kubwa. Bizari ya njano vijiko viwili na maziwa chupa moja ile lita 1.5. Sawa sawa. Kwa utachemsha pamoja, kwa itakuwa ni maziwa na bizari ya njano vinachemka pamoja. Vikishachemka pamoja, basi kama ni maradhi yako ya kurithi au kama ni maradhi yako kakupa Allah tu maradhi ya kawaida ya pumu, basi utakunywa kikombe kimoja asubuhi, sawa, kimoja jioni wakati wa kulala pale usiku. Kwa utakuta kunywa mara mbili, asubuhi na jioni, kikombe asubuhi, kikombe jioni, kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi yako ya pumu yatapona kabisa. Kwa ikiwa pumu yako ni maradhi ya kufanyishia, ikiwa pumu yako ni maradhi ambayo Allah kakupa, au ikiwa pumu yako ni ya kurithi, basi dawa yake ni yapo. Maziwa na bizari ya njano chemsha kwa pamoja, kisha kunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah utapona maradhi yako. Lakini kama pumu yako ni ya kufanyishiwa hasadi, pumu yako ni maradhi ya sihiri, watu wamekufanyishia ukapata pumu ya maradhi ya sihiri, ufanye nini? Naam, dawa hiyo hiyo, maziwa na bizari ya njano, ukishachemsha pale, ushaiepua chini, sawa, isomee. Kuna aya zinaitwa ayatu ibtilu sihri, aya za kubatilisha uchawi. Hizi siwezi nikakutajia kwa sababu hutoweza kuziandika hapo hata nikikutajia. Cha kufanya tu nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Nitumie namba kwa namba zangu za WhatsApp SMS ili nikutumie aya za kubatilisha uchawi.
Kwa kama pumu yako ni maradhi ya kufanyishwa hasadi, kwa ile dawa yako kishaipua, isomee hizi aya mara moja tu, zisomee aya hizi za kubatilisha uchawi, alafu kunywa dawa ile asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponyesha maradhi yako ya pumu. Dawa hii anatumia mtoto mdogo, anatumia mtu kijana, na anaweza akatumia hata mtu mzima. Kuna wengine wanauliza swali, sasa shekhe, kama ni mjamzito je, naweza nikatumia? Naam, kama ni mjamzito pia unaweza ukatumia, haina madhara yoyote, na Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako ya pumu. Kwa mtu anaumwa na maradhi ya pumu, basi atumie dawa hii, inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi inshallah. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.